Uko tayari nilete matamko?
Are you ready to hear the word of declaration?
Nipe tu dakika chache, lakini nataka tu uelewe.
Pay attention for a few minutes. The important thing is for you to understand.
Haya ni matamko ambayo ni maongozi ya Mungu
This is a declaration that comes from God, special for his church.
kwa ajili ya kanisa lake. Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka Mungu ameahidi baraka mahali hapa na mahali popote ambapo watu wanatufuata kama washirika wa Vuka Yordani.
Remember, God promised blessings in this place and all the members of Vuka Jordan, wherever of the side of the world that they are.
Kwa hiyo lazima zitimie, na lazima, ndio maana Mungu anafunua vitu vya sirini ambavyo vimejibanza, ambapo vingekuwa sababu usitoke. Nataka nikwambie lazima utatoka na vile vitu vitaondoka na wewe utakuwa salama.
Is a blessing is a reason why God is reviewing the secret on hidden things that were the obstacle that people don't receive the blessings, for them to be put it up there for people to able to reach the blessing.
Kama unaandika, andika siri ndani ya moyo wako.
If you're writing down, this is a headline, the secret inside your heart.
Siri ndani ya mioyo yao, ikiwa ni wingi.
The secret inside your heart.
Ujumbe wetu, siri ndani ya mioyo yao.
Our message today is a secret inside your hearts.
Nisikilize.
Listen.
Kuna watu waliohifadhi mambo kwenye mioyo yao
There are some people that are keeping things in their hearts
baada ya hayo mambo kutendewa
after those things that have happened,
na hawakumwambia mtu yeyote
and they did not tell or share to anyone
kwa sababu ilikuwa si mazuri.
because they were not good things.
Nataka nisome neno hili nifafanue.
I want to read these words that it can explain.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 24.
The book of Deuteronomy chapter 5
Mstari wa 24.
and verse 24.
Biblia inaandika inasema hivi.
The Bible says,
Hawa ni wana wa Israeli wakati ambapo Musa aliwapeleka wakaenda kwenye mlima ili kwenda kukutana na Mungu.
this is the Israelites that Moses brought them to the mountain for they could see God.
Mstari wa 24 inasema, wakasema, tazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tumesikia sauti yake toka kati ya moto. Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na mwanadamu naye akaishi. Angalia, soma nyuma yangu.
Repeat after the man of God.
Tumeona leo
We have seen today
ya kuwa Mungu husema na mwanadamu
that God speaks with a man
naye akaishi.
and he lives.
Siri kubwa hapa Mungu anayeongelea kwamba haijalishi unapita kwenye mapito ya aina gani, Mungu anajifunua kwako kupitia madhabahu yake au la.
The question is it doesn't matter where your path is through. Is God reveal you himself to you on his altar?
Mungu akijifunua kwako ukasikia anaongea na wewe, basi mauti ile itaondoka, shida zile zitaondoka, ulemavu utaondoka, mateso. Hata kama madaktari anasema amekupa siku mbili unaondoka, sikia tu sauti ya Mungu inabadilisha, unafufuka upya, maana Mungu ni uzima.
Because once God reveals himself and speaks to you, it doesn't matter what the doctor says. If it's a disability, sickness, even if they give you 2 days, you're going to die. Any problem you may face, once God speaks, that death must depart.
Tunaelewana?
Are we together?
Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo kwenye Agano Jipya,
That's why when you read the book of Matthew, in the Matthew chapter 4 and the verse 4, the Bible says,
Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 4, Biblia inasema huyu ni Yesu alichukuliwa na shetani kwenda kujaribiwa.
Jesus was taken by Lucifer to go and be tested.
Naye Yesu alikuwa anaulizwa na shetani, anamwambia hivi, yule mjaribu. Mstari wa 3, shetani anaitwa mjaribu, anamwambia mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
This is number 3. When the tempter came to tempt Jesus Christ, he said, if you truly are the Son of God, turn these stones to bread.
Mstari wa 4, sikiliza kwa makini.
Verse 4.
Naye akajibu akasema, yani Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Sema nyuma yangu, mtu hataishi kwa mkate tu,
Say, a man shall not live by bread only,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
but on every word that comes from the mouth of God.
Sema kuishi kwa miaka mingi
Say, to live a long life
ama kwa miaka michache,
or a short life,
ni lazima usikie kutoka kwa Mungu.
you must hear from God.
Mtu hataishi, maanake kukaa, kuishi ni hali ya mwendelezo wa maisha chini ya jua.
A person won't live a life under the sun.
Na kama hujasikia kutoka kwa Mungu hakuna guarantee.
If you have no hear from God, there is no guarantee that you're going to live.
Unaweza ukala dawa zote ambazo wataalamu wanaweza sema hizi ni kama chakula zinakusaidia. Kama hujasikia sauti ya Mungu haina garantii kwamba unaweza ukaishi miaka mingi.
You may swallow all kind of pills and medicines from the doctors, but if you have not had the hear from God that you're going to live, you don't have guarantee.
Zinaweza kukusaidia kitaalamu,
It can help you medically,
lakini hazina garantii ya kwamba uishi miaka mingi.
but it doesn't have any guarantee that you're going to live a long life.
Unaweza ukala zile dawa kama chakula
You can take those medicines as food.
zikakusaidia au zisikusaidie, lakini ukisikia kutoka kwa Mungu, uwe una chakula au huna, uwe jangwani au porini, Mungu akisema neno hakika utaishi.
Can help you or not. But once you hear from God, you may have food or not. You may be in desert or in the world. Once God speaks a word, surely you shall live.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Ndio maana hapa amefafanua sema mtu hataishi kwa mkate tu.
That's why it's written here, I say, a man does not live only by bread.
Watu wengi wanapata shida
Most people have problem about this.
wanapopungukiwa kwenye mifuko yao ya akiba.
Once they're lacking in their pockets,
Wanaona basi maisha yanafika mwisho.
they see as if the life has reached to the end.
Na wengine wanafilisika, na wengine wanafilisiwa kwa njia mbalimbali.
And others, they go bankrupt. And others have been bankrupt by through different schemes.
Wengine wananyang'anywa kazi zao
Some of them, their workplace have been uttered.
na hawana mtetezi.
They don't have a defender.
Nataka niseme siri kubwa, mahali popote unapopita,
I want to say this. A secret, anywhere that you're passing through,
tafuta kusikia Mungu anasema na wewe.
seek to hear God speaks on your life.
Iwe ni kwa njia ya madhabahu ama ukanyenyekea akajifunua kwako kwa njia yote ya neno lake, sauti yake, kwa njia ya mafumbo, kwa neno au kwa ndoto,
It can be through the altar, or you humble yourself before him. He speaks to you with any kind of ways.
na ukajua anasema na wewe.
And then you understand that is God talking to me.
Ndio mwanzo wa maisha yako kuishi, ndio mwanzo wa kupanuka maisha yako, hata kama huna mtaji.
That is the beginning of you to have a life. It's the beginning of you to expand even if you don't have a capital.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kuna kitu unanielewa?
Is there anything that you're getting?
Haya ni maongozi ya Mungu juu ya siku ya leo.
This is the leading of God is this day.
Sikiliza.
Listen.
Mungu akaniambia
God spoke to the man of God.
kuna mambo mengi ya siri ambayo wakati mwingine ulitendewa.
There is so many things and that are hidden, are secretive, that it have been done on you.
Kuna mambo mengi ya siri ambayo ulitendewa.
There is so many secret things that were done on you.
Na hayo mambo waliotendewa
And those things that were done upon you,
wakayahifadhi sirini,
you kept them secretly.
hukumwambia mtu.
You did not share with anybody.
Unanielewa?
Do you understand?
Hukumwambia nani?
You did not share with anybody.
Sasa kila wakati unaikumbuka,
Now, every now and then you remember it.
ama kila wakati ukikumbuka hayo mambo
Or every time that you remember those bad things,
ambayo ni siri yako ambayo uliumizagwa,
that is your secret that you've been hurt.
yale mambo yanakuwa mapya kama vile ndio yanaanza sasa.
It becomes new as if it have done right now.
Hivyo yanasababisha moyo wako kuumia kama ulivyoumizwa kwa mwanzo,
It causes your heart to go under pain as if it will, what happened when those things were happening.
na kumbukumbu zako zinavurugika.
And then your memory begin to be confused.
Na watu wa namna hiyo
And there's this kind of people,
husababishwa kutokuvuka katika hatua ambayo Mungu alitaka wavuke.
that kind of a situation, it causes people not to cross and reach where God wants them to reach.
Unashindwa kuvuka kwenda hatua nyingine.
You fail to go to another stage or step.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wa namna hiyo unakuta wamekosa kibali,
And there's this kind of people, mostly they don't have favor.
na pia wanakuwa wanakosa heshima kwa watu wengine.
And they lack honor. They're not honored among brothers or sisters.
Ni kwa sababu ya hiyo kumbukumbu ya mambo ya siri uliowahi kutendewa ama uliowahi kuyatenda,
It's because of the memory of the bad things that were happened to you that you're keeping as a secret,
ambayo huwezi kumwambia mtu.
that you cannot share with anyone.
Ngapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand this?
Unaweza ukawa unanisikiliza hapa au ukawa unanisikiliza kwa njia ya mtandao. Majibu, Mungu analeta majibu yako kwa sababu amekupenda na anataka kukuvusha.
Maybe you're listening here in the church, on the social media, every side of the world that you may listen in this. God has brought the answers because he wants to help you cross over.
Maana Mungu amekumbuka, anataka kukutakasa na kukufungua.
Because God wants to sanctify you and deliver you.
Nini cha kufanya ili utoke katika hayo makumbukumbu mabaya uliyopitishwa ama hayo mambo ya sirini uliyopita?
What to do for you to able to overcome the bad memories that you have.
Mungu anaambia ingia maombi yako binafsi.
God says, take an individual prayer.
Iwe ni usiku, iwe ni mchana, lakini ingia maombi.
It may be in the night, it may be on the day, but take a prayer.
Amen.
Amen.
Na utafuta maneno hayo ambayo uliwahi kuumizwa, utayafuta. Unajua maana ya kufuta?
You can, and then you delete those words that were once happened to you. You delete them.
Naona watu wanapoandika, mwalimu anapotufundisha zamani kwa njia ya zamani, wanaandika ubaoni kwa chaki.
You know, when we went to school, we use a blackboard and we write by the chalk. So once something is wrong, we just rub it off, delete it.
Akimaliza lile somo na akauliza mmemaliza hii kazi, kama wanafunzi wamemaliza, mwalimu anauliza mmemaliza hii kazi? Ndio. Tunaweza kufuta? Ndio. Unaona anachukua kifutio anafuta.
Maybe the teacher wrote something, and when he asks the class, have you got it? They say yes. Can we delete it? He say, you see, take a dust, and they start to delete it.
Mungu ameruhusu mambo yote yaliyopitishwa mabaya ambayo wakati mwingine yanakukumbusha, unapokumbuka ni kama unaona tukio la wakati ule linaumiza moyo, linaumiza na kumbukumbu zako. Mungu anaambia ingia maombi, amekuruhusu, na unapofuta yeye atakuwa anayafuta kwenye ulimwengu wa roho, na heshima yako inakwenda kuja na baraka zako zinakwenda kutimia.
God have allowed this from today for you to take a prayer and then delete all the bad memories. And as you delete, He's going to descend and help you, and He's going to change your life.
Hebu sema amina kama unaelewa.
Please say amen if you understand.
Maana watu hao wameumizwa sana na hakuna mahali popote uliwahi kumwambia mtu.
Because these people have been hurt indeed, but they have not shared with anyone.
Hukuliwahi kulisemea hilo jambo mahali.
You have never spoke or mentioned this anywhere.
Ndio maana wakati mwingi limegeuka kuwa ni uchungu
That's why most of the time it have turned into bitterness.
na ukashindwa kuvuka mambo mengi.
And then you fail to overcome a lot of things.
Mungu ameahidi baraka kwa kanisa.
God have promised blessing to the church.
Ndio maana Mungu anafunua mambo haya
That's why God is reviewing these things.
ili watu wa aina hiyo watakasike na waweze kuwa salama na waweze kupokea mambo ambayo Mungu ameyakusudia kwa kanisa.
So this kind of people can be sanctified and can be safe. And they can able to receive the things that God intends to give to church.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akubariki sana.
Thank you for listening, and may the God bless you.
Simama kwa miguu yako.
Please stand on your foot.
Haya ni maongozi ya Mungu kwa wale ambao waliwahi kupitishwa mahali pabaya na mambo hayo yakakaa sirini kwenye mioyo yao, hawajawahi kumwambia mtu yeyote.
This is the instruction of God for the people that have been carrying bad memories in their hearts, have never shared with anyone.
Amina.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako.
Father, I thank you for your church.
Wamesikia maongozi yako kwa njia ya matamko,
They've heard your lead through the declaration.
waliopata nafasi ya kuwepo hapa na wale ambao wako kwenye mitandao.
The one that are in the church and the one on social media.
Baba, wanapokwenda kuinama mbele zako na kuomba na kufuta yale ambayo yalikuwa sirini yaliyoumiza miaka mingi, Bwana ukahusike na kuwapa amani baada ya kuyafuta mambo hayo.
Father, as they bow their head down to ask for you to help them to delete the bad memory, help them and give them peace.
Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless them in Jesus' name.
Na nakataa kila mlango wote mbaya wa kisasi juu ya watu wako,
And I refuse each gate of revenge over them.
na neema yako ikawe pamoja nao.
Let your grace be upon them.
Sema amina.
Say amen.
Na kama hujampa Yesu maisha,
And if you have not given your life to Christ, for him to be the Savior and Lord of your life,
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akae ndani ya roho yako akuongoze maisha yako.
for him to dwell in your heart and instruct your life,
Naomba unifuatilie sala hii.
please say these words after the man of God.
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Say, Lord Jesus, I've heard your word.
Wewe umenipenda kabla hata sijazaliwa, na hata sasa niko mikononi mwako.
You've loved me before I was born. Even now I am at your hand, on your hands.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu.
I am a sinner. I ask you to forgive my sins.
Ninatubu dhambi zangu sasa,
I repent and confess my sins.
na namkataa shetani kutoka leo.
And I refuse it, Satan, from this moment.
Tawala maisha yangu Bwana,
Reign over my life, O Lord.
na kutoka sasa
And from this moment,
liandike jina langu katika kitabu cha uzima,
write my name in the book of living
na uliandika katika vitanga vya mikono yako.
and write it on the palm of your hands.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you, Lord Jesus, for forgiving my sins.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
And thank you for saving me.
Nimeokoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
I am now saved in Jesus Christ's name.
Nikutakie baraka za Bwana na Mungu wa amani akubariki unapokwenda.